Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, unaweza tu introduce wewe ni nani?
Naitwa Wangu, Precious Wangu, na ni mimi mwanzilishi wa Mindful Community. Na Mindful Community ni platform ambayo inasaidia watu waweze kuelewa hisia zao, vitu kuhusiana na mental health as well as spirituality na kidogo physics kwa wale hawatakangi kuamini mambo ya spirituality. Tunajaribu kuwa convince na ile science.
Kwenye hiyo kujijua, self awareness, watu wanasema it's a lonely journey na ni kitu ambacho wengi hujipata wako so lonely. How is it? Yako ilikuwa vipi for the first time?
Yangu ilikuwa the same, si tofauti hata na yule mtu mwingine, na ilitaka nguvu kwa sababu kuna kile kipindi cha ambapo mtu anajitoa kutoka ile identity ulikuwa umezoea kufikia hii new identity. Kwa hivyo naweza kusema ilikuwa sawia na ya wale wengine kwa sababu ya hiyo kujaribu kujitenga ndio uweze kujipata ama kurudi kwa ule mtu ambaye ulikuwa wakati ulikuja duniani, kwa sababu hiyo ndio tunajaribu kufanya sana.
Kuna steps ambazo mtu anafaa kufuata kwa kuanzisha safari yake ya awareness?
Naam. Na niseme inalingana kutoka mtu hadi yule mwingine, si the same for everybody. Lakini ile ya kwanza kabisa ni ile awareness, ile kwanza kujua ni mambo gani ama ni patterns gani uko nazo ambazo zinakuzingiti kutoka kwa ule mtu ungependa kuwa. So ya kwanza naweza sema ni awareness, alafu ya pili ni kujaribu kupata ile knowledge. Kwa hivyo unaweza pata ile knowledge kutoka mtu ambaye unaona kutoka social media platforms, vitabu ambavyo unasoma, ama hata kujiunga na community ambayo tunaweza sema iko na like-minded people. Alafu kutoka hapo sasa ni kufanya ile tunasema positive reinforcement. Unajaribu kutake small steps kukua huyu mtu na kutojilaumu, kujipatia ile tunasema grace along the journey.
Na ni changamoto gani ambazo watu wanakutana nazo wakianzisha hiyo safari ya awareness?
Sana sana niseme watu ambao wako surrounded nao kutowaamini kwa sababu wamezoea watu kufanya different things. Kwa hiyo mfano marafiki wako wamekuzoea wewe kujidemean, kujidhalilisha, kucomplain, alafu all of a sudden ukijaribu kuwa this positive person ama kujaribu kuongelelea malengo yako, watu wanakuona wewe ni mtu different. Kwa hivyo hiyo comfortability ya kubadilika, naweza sema it's the biggest challenge people face, ile kujaribu kuwa accepted as a new person.
Kuwa healed na kuwa awakened, hivi ni vitu, are they the same?
Huwezi kuwa healed kama uko awakened, na huwezi kuwa awakened kama uko healed. Definitely kuna different parts of it, lakini huwa zinaenda pamoja. Kwa sababu ndiposa ukuwe healed, na huwa tunasema healing is a never ending journey. Na hiyo ndio evolution ya mwanadamu vile ameumbwa, hata hii acha kuheal. Ukiwa awakened ni ile sasa unaanza kujielewa better. Kwa hivyo tuseme vitu kuhusiana na vitu kama triggers hazitakusumbua sana, vitu kama past traumas hazitakuwa changamoto kwako, lakini kuna ile level unaweza pita, kuseme kwa mfano kitu kuhusiana na kiburi, pride. Unaweza pata kutoka level moja inahusiana na wewe kuanza kujiaminia. Ikifika level ingine itakuwa wewe kuanza kuvocalize zile vitu ungependa kwa watu wengine. Ikifika mahali pengine sasa tunaanza kuongelea vitu za enlightenment na self actualization.
Kwa sababu nimesema hivyo, naona healing ni kama your childhood traumas na vitu kama hizo, lakini kwenye awakening naiona mara nyingi imeingia kwenye religious theme.
Kabisa kabisa. Nakuelewa. Kitu ambayo ningependa tuelewe ni kwamba tukiongelelea healing kuna zile emotions hivyo umesema zinahusiana na childhood trauma, sio? Kwa hivyo ukianza kuwa aware of this trauma zenye ulipitia, Unaanza kuona kile ambacho nilisema pattern recognition. Kuna vile ambavyo unafanya vitu kwa maisha yako hapa na pale. Na tunafaa kuelewa kwamba mwanadamu ana mwili, ana akili na ana ile tunaita spirit. Na zote hufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mind inakuanga governed sana na emotions, na hapo ndio tunasema mambo na trauma. Na unapata sasa hii mambo na spirit, hii awakening inakuja kwa ile mambo ya self belief. Kwa hivyo tutajaribu kuchange hizi patterns za mind na kile ambacho mind imefanya mwili izoee, lakini tunatumia our spirit sasa, hiyo awakening tunajaribu kuikumbusha who we really were in the first place, ndio itupe ile drive ama ile motisha ya ku be able ku change patterns zetu in order we become better people.
How is it related na purpose?
Purpose ya mtu ni kitu very interesting sana, kwa sababu tunaamini kama wanasaikolojia ya kwamba kila mtu alikuja humu duniani akijua ni nini angependa kufanya, lakini kulingana na zile system zimewekwa katika nchi nzima, hata worldwide, kuna ile kujaribu kudhibiti watu kutokana na their gifts and talents. Ndio maana tunaongelea vitu kama capitalism zilikuja into play, watu kukuwa discouraged, watu kuambiwa lazima ukuwe employed, lazima ufanye hii, kwa sababu kila mtu anatafuta pesa. Mtoto anapokuja anajua ni nini kile anajaribu kufanya, lakini kuna zile fears ziko imposed on kutoka zile limitations za wale alizaliwa nao, environment yake. Kwa hivyo tukiongelelea purpose, inalingana na awakening na hiyo mambo ya emotions, kwa sababu tunajaribu kujitoa kwa ile place ya kukuwa limited na negative beliefs. Ile unasema, mi nikiwa mdogo nilikuwa nataka kufanya hivi, kwa sababu watoto wanafikirianga, wana mawazo kubwa, wana big dreams. Ningependa kufanya hii, ningependa kuwa hii, ningependa, na tunajaribu kukukumbusha kuwa it is safe. Maana pia tunaongeleanga vitu zinaitwa nervous regulatory system, kwa sababu mwili yako ijazoea kuwa safe, kuamini ya kwamba naweza jiaminia nani fanye jambo hili, naweza jiaminia nani kuwe mtu kama yule. Kwa hivyo hiyo ndio relation naweza sema iko.
Mtu anapokufuata akakuuliza ni nini maana ya maisha ama kwa nini tuko hapa duniani, ama akuulize wewe ni nani, spiritually unamjibu nini?
Uko hapa kutengeneza maisha ile ambayo wewe unataka, kwa sababu kitu ambacho hatukumbukangi ni kuwa kuna kitu inaitwa greater creator, na hakuna, mi kwa maoni yangu, hakuna religion iko better than ingine. Kwa hivyo Mungu ni Mungu, ukitaka kumuita universe, ukitaka kuita great flow, kuna ile nguvu ambayo ilikuweka hapa duniani, na kila siku una ile opportunity ya kuwa co-creator na the greater creator. Kwa hivyo maisha yako ni uirembeshe, uipambe na uitengeneze vile ambavyo wewe ungetaka, kwa sababu ndani yako kuna ile ulikuja kutimiza. Kuna ile lengo ambayo specifically divine purpose uliwekwa hapa kufanya. Na ukiangalia watu ambao hufanikiwa sana maishani, ni vitu zinakaa, they are coming naturally to them, lakini ni ile uhusiano wewe kukuja kujua you are a vessel being used na the greater creator, God, universe, kukuja kurembesha maisha. Naam.
Kuna namna ama kuna process ambayo mtu anaweza akatambua purpose yake kwamba hichi chenye ninakifanya ni kitu ambacho nimezaliwa nifanye.
Naam. Nirushe tu swali moja kwako. Swali moja tu. Waenjoy kipindi unachofanya? Ah, nice, nice, nice. Hata mimi vile vile. Kuna zile vitu huwa zinakuja naturally. Unapata tunasema you gravitate towards them. Unajipata tu uko na interest na hujui imetoka wapi. So most of the time ni vizuri kuangalia ukiwa mdogo ulikuwa unapenda vitu gani, na kama umebahatika unaweza uliza wale ambao walikuwa wanakujua vizuri ukiwa mdogo, ni mambo gani nilikuwa napenda, ni interest gani nilikuwa napenda. Alafu pia unavyokuwa unaweza pia kuangalia social media yako, ni vitu gani unaangalianga unasema, ningekuwa na pesa, ningefanya hivi, ama ningejiaminia tu kidogo ningeweza kufanya hivi. Alafu binadamu ni watu very funny. Kila usiku tunapoenda kulala, kuna zile thoughts ama zile Mafikira mtu anakuanga nazo. Kuna kile kitu kinakusumbua, unasema ningelelewa better, ningekuwa hivi, ningefanya hivi, ningefanya vile. Alafu pia ukiangalia watu, particular people in your life, wanakupatia zile triggers. Anasema, mbona anajifanya hivyo, anafikiria yeye tu ndo na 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 na. Mi naweza, mi naweza. Kwa hivyo tunarudi tunajiuliza, basi mbona haufanyi? Basi mbona si wewe? Ndio tunaanza kuangalia zile vitu za negative belief system na limitation.
Kwenye hii awakening huwa inahusishwa na the Matrix, right?
No.
Sasa kwenye Matrix ni kama kuna mfumo fulani ambao umewekwa, wanadamu wanaufuata, si ndio hivyo? But the same people wenye unawafuata, vitabu vyenye unasoma are also written by people. Ukiangalia kwenye hizo neuroscience, si quantum physics, hizo si pia ni vitu ambavyo mwanadamu bado ametengeneza?
No.
Don't you see ni kama sasa umetoka, ni kama sasa unasema sitaki religion but naingia kwenye hii mambo ya quantum physics, but it's still the same.
Yeah, it's still the same.
Ume escape Matrix ama bado umeamua tu natoka huku naingia huku?
Kuna confusion moja watu hukuwa nayo, ati ukianza kuongelelea vitu na neuroscience ni kama haumwamini Mungu. Hiyo ni personal decision. Naamini kwamba vitu kuhusiana na neuroplasticity, spirituality, subconscious reprogramming, hiyo ni ukweli upo. Religion ni vitu tofauti. Ukiamua kumwomba Yesu, ukiamua kutomwomba Mungu yeyote, hiyo ni yako. Lakini ukweli ni kuwa the reason why inaweza kaa hivyo ni kwa sababu si kuruka na si kurely on kile mwanadamu anasema, ni kurely na research over the years. Alafu mimi sipendi kusema vitu ambazo sijazi experience mimi mwenyewe maishani mwangu. Kwa hivyo nikiona nikianza kujiongelesha namna fulani ni kama nabadilika, ni kama perspective ina change. Kwa hivyo kuna zile vitu unasema ni tested and approved and proven. Kwa hivyo haiwezi kuwa ati unaruka kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo, kwa sababu kuna hiyo usawia. Kuna mambo utasoma in religion na utakuwa ni kama inajaribu kuni restrict. Na hiyo ni personal decision. Ukiamua kufuata ni sawa, usipoamua kufuata ni sawa. Kuna mambo utasoma kwa neuroscience na neuroplasticity useme mambo haya ni ngumu, sijafika hapo. Wacha kwanza ni take break. Nikifika hapo nitaweza kuji develop. Alafu pia kuna mambo hu agree nazo na unafaa kuunderstand pia watu walikuwa na flaws zao. Kama sikumbuki ni mwanzilishi mgani wa saikolojia alikuwa anatumia cocaine. Neville Goddard nadhani kama sikosei alikuwa an alcoholic mbaya tena sana. Na inakuwezesha wewe kama mwanadamu utumie ile ukweli uapply kwa maisha yako. Sio ati sasa unaanza kufuata mtu ni kama yeye ndio Mungu. La hasha. Unatumia yale ambayo amepata, alafu unajiuliza naweza apply aje kwa maisha yangu? Je, inalingana na ile ningependa ku achieve maishani? Sijui kama nimekujibu.
Na how does neuroplasticity work?
Neuroplasticity definitely ni a very broad science, ni science ambayo ni kubwa sana, lakini kwa kifupi ni inakuwezesha kuunderstand ya kwamba your brain, ubongo wako unaweza kubadilika ama unaweza kubadilisha ule vile ambavyo wewe unafikirianga from a day to day basis. Kuna kitu important kujua, kila kitu unachofanya kuna zile zinaitangwa synaptic connections. Uko na synaptic connections kwa akili yako. Ukifanya kitu kimoja inakwambia ulifanya hivi, basi ABCD zinalingana, na kuna emotions zinakuwa produced kuweza kuonyesha hiyo linkage. Kwa mfano nikiamka 5 asubuhi nasikia kuna baridi, najiambia wacha tu nilale kidogo tu, naamka hadi 6. The following day the same, the following day the same. Kuna ile uungano Unafanya kwa hizo synaptic connections. Kwa hivyo unajaribu kuambia akili yako, nikiamka 5, hata kama nataka aje, logic wise, kwa prefrontal cortex, unajiambia nahisi baridi, that is sensory, kwa hivyo nitalala, nijipatie delayed gratification. Umesha connect akili yako hivyo. Na tunapoanza kukua different people, hiyo ndio changamoto kuu, kujaribu kuform new synaptic connections. Uanze kujiambia, nikiamka asubuhi nitasikia baridi, itakuwa ngumu, lakini nitapata kitu kingine. Hizo ni new connections una form. Kwa hivyo ndio maana kuna ugumu wa kubadilisha identity.
Na how do you break the patterns?
Repetition. Watu wengi sana hudharau repetition. Repetition, huwa tunakosa kujua ndiposa tufike penye tuko saa hii. Umerepeat hiyo kitu 365 days a year, siku 7 kwa wiki, miaka ambayo umeifanya for that long. Na tunataka tu kubadilisha haraka. Unasema, oh, 21 days, ni kweli 21 days itakuwa, lakini je, ukifanya hiyo 21 days, utaendelea kufanya another 21 days, utaendelea kufanya another 30 days, utaachilia hiyo pattern ambayo unajaribu kuwa nayo ama hiyo behavior ikuwe a year? Are you as patient the same way ulikuja na hizi different identities na ukajireprogram, uko that patient kujireprogram kuwa mtu mpya?
Kuna tofauti gani kwenye maisha?
Naweza sema nikurudishe tu nyuma kidogo, tofauti ambayo nimekuja kujua, kwa sababu ilikuwa very interesting point ulileta, mtu kuwa a religious person na kuangalia physical and spirituality kutoka hapo ni kwamba unaanzanga kujiona mimi niko better than, mbona hawa watu wanakaa hivi, wanaishi according to mambo ya dunia. Lakini ukiwa truly truly spiritual, unaanzanga kujiona ndani ya kila mtu. Kuna ile sijui tunaweza ita self awareness, lakini pia iko na unyenyekevu, iko na humility. Hujudgingi watu ovyo ovyo, unatakingi time kunyamaza na kureflect. Na saa zingine watu hukaa wajinga sana, ndio maana unasema, ah, ni mpole, ah, hajui ni nini anasema, oh, hivyo. Ukiwa very spiritual, unaanzanga kuona sababu pia ya kila kitu. Unaanza kuona ameniumiza ni kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yake. Ukianza kuishi physically, unaanza kuwa very reactive to things. Unaanza kuona ni kama kila mtu ako against you, kila kitu inafanyika iko against you. Lakini kuna ile sense of accountability na peace isiyoweza kuelezeka. Na pia kuna ile ku understand, mimi ni mwanadamu, leo nitaanguka, kesho nitajaribu tena. Hakuna ile kujicondemn sana. Kuna ile constant learning, vile ambavyo tulisema earlier. You're always learning, you're always discovering. Alafu sijui inakuanga namna gani, kama kuna wakati unapitilia kitu kuhusu, tuseme for example, kujaribu kustrengthen imani yako, unapatanga very different scenarios. Unaanza kupata, kama kitu ingekuhappenia before, kama hukuanga na hiyo knowledge, ungesema basi mbona maisha iko hivi, basi mbona ni mimi. Lakini actually hata kuna some situations unafurahia na unasema hii najua ni test na nitai overcome. Naam.
Kuna ile sauti ya ndani, alafu kuna nervous system, alafu kuna ubongo. How are they connected? Kwa sababu kuna muda akili inakudanganya, hisia zinaongea kivyake na akili inaongea kivyake. Utajuaje hii ni sahihi na hii ni akili inanidanganya?
Kuna kitabu ambacho hata ningependa watu waende wasome chaitwa Untethered Soul. Na Michael Singer, mwandishi wa hicho kitabu, yuasema mind yako is always chattering. Akili yako always inaongea. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kujaribu kuinterpret, kujaribu kuelewa ile environment yenye uko. Unaweza kuwa unatembea unasikia akili yako inakwambia, naona mti, leo hawakutoa takataka, oh, ile tank amepandisha ile nyumba. Ni akili yako inajaribu ku assimilate ama kujaribu kukuambia ni nini inaendelea around you. Na tumekuja kuamini hii sauti. Na hii sauti si wewe. Wewe ni ule mtu ambaye anasikiza hiyo sauti. Na hii sauti inaongea vile ambavyo inaongeanga kulingana na yale unasikia, kulingana na zile vitu ambazo umepitia maishani, na huwa tunakosea kufikiria hii sauti ni sisi, kwa sababu si sisi. Akili yako inaweza kuambia ufanye kitu na nervous system yako haisikii sawa kufeel hivyo. Mara mingi sana tunajiambianga, mbona niko lazy, mbona na procrastinate, mbona na na na. Ndio uweze kufanya hiyo connection between the mind na nervous system. Kwanza unafaa kuelewa zote zinajaribu kukuprotect. Akili yako inakwambia kuna baridi, ukitoka nje utasikia baridi. Nervous system yako iko hapo kufeel safe. Inakwambia the last time tulijaribu kwenda hiyo morning walk, ulienda siku ngapi? 2. Si ulale tu, hakuna tofauti utamake. Afadhali tujipsych better, tutaenda next week. Next week I promise you tutaenda. Kwa hivyo unafaa kuunderstand nervous system inashikilianga trauma kwa sehemu ambayo inaitwa fascia. Na fascia ni after mwili yako kuna ile sehemu ingine sasa ndio ufike kwa skin. Na trauma hustoriwa different places in your body, lakini hiyo sana sana hujaribu kukuprotect. Kwa hivyo akili yako ikifikiria kitu, kuna emotion inakuwa triggered na hiyo emotion inaenda kwa nervous system. That is how hiyo correlation ina work.
Watu wanasema you follow your guts, lakini wajua na kitu chenye najiuliza ni kwamba nitajuaje hichi kitu chenye nakifikiria is the right thing na hakinidanganye? Like kwa mfano nikupatie mfano, unatafuta your purpose, na pengine ukiangalia your childhood huko kuna vitu vingi umefanya na vyote ulikuwa unavipenda. Ile sauti inakwambia this is the right thing, yani hii sauti huwa ni ya akili, ni ya nervous system, ama ni wakati gani naweza sema sasa hichi kitu hichi ndio nafaa kukifanya, ama hiki ndio kinaniambia ukweli?
Huwa tunakosea sana kutaka one right answer, naweza sema. Unafaa kuelewa huwa tunafanya hivyo kwa sababu hatukulelewa tukijua kuna freedom ya kufanya kile kitu mtu anafanya. Kwa session zangu tukianzia na clients tunafanyanga vitu ndogo ndogo, na hii ni exercise ningependa kupatia kila mtu ambaye anasikiza na kuwatch sahi. Jaribu kufanya hii kwa wakati wako. Simple things to start training your intuition. Jiulize, banana ama apple? Haraka haraka bila wewe kufikiria. Banana ama apple? Naivasha, Nakuru? Swimming, basketball. Vitu very very trivial, very different. Na uangalie naturally ile una gravitate. Tunajaribu ku awaken au tunajaribu kuanza ku strengthen wewe kutofikiria sana na kufollow tu vile ambavyo unasikia. Ukishafanya hii after a couple of days, graduate kwa vitu ndogo. Jiulize, leo breakfast, kila mtu amezoea breakfast lazima ikuwe chai na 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 na. Jiulize, nasikia kula, sisikii kula. Nasikia kufanya hii, sisikii kufanya. Nasikia kureply hii text, wacha ikae. Si lazima ufanye kitu. Kutoka hapo sasa graduate kwa maswali kama sasa ambayo hayo. Nikiwa mdogo nilikuwa napenda kufanya nini? Tumia approach ambayo inaitwa testing proof of concept. Si lazima kila kitu i work out. Dip your toes kidogo kidogo tu, jaribu, ona vile ambavyo unasikia. Na ndio maana nilianzia na kusema freedom. Jio ni kitu hatuna. Tunajua lazima vitu zikuwe hivi, vitu zikuwe hivi, lazima hii iende hivi, na hiyo ndio tunajaribu kubreak kwanza. Alafu sasa kutoka hapo kutumia zile exercises umekuwa ukifanya, jiulize nilipenda nini kutoka, let's say for example photography. Nilipenda nini kutoka kujaribu kupika? Nilijaribu nini kutoka storytelling? Alafu unapatanga mwanadamu tumeambiwa lazima path yako ikuwe moja. Uko na different interests.
Na the only way to be great ni kujiuliza hizi different interests zinawezaje kuwa kitu kimoja ambacho kinaweza kuni benefit. Na hapo ndio uniqueness yetu inatokea. Kwa sababu kuna mtu anaweza fanya photography na cooking, na kuna mtu mwingine anaweza fanya event organization na cooking, ama hata hiyo hiyo photography na cooking, no, aifanye very differently. Kwa hivyo hata ukifanya hiyo, swali muhimu sana ni kujiuliza, am I free? Nahisi vipi kuhusu hii? Na ni nini inanizuia kutofanya hii kamili? Is it fear of rejection? Is it fear of being authentic? Ni nini? Ni nini inanizuia?
Kwa mtu ambaye ametoka kwenye familia ambayo ni dysfunctional, anataka kwa sababu wengi huwa wanahamisha traumas kutoka kwa generation to generation. Kuna namna ambao mtu anaweza ka break these generational curses?
Nimeona watu wengi imekuwa a very common term pale kanisani. A more practical naweza sema after umemaliza kuomba, sio ati niko na nini kuhusu kuomba. After umemaliza kuomba, unaongeangaje? Mawazo yako yakoaje? How do you handle situations? Boundaries are very important. Na unapoanza the best thing ni most of us tuko na ile awareness. Kuna ile kitu unaweza sema kwetu watu huongea hivi na hivi. Kwetu watu wanaamini pesa itokangi kwa miti. Kwetu watu wanaamini you can only go a certain extent. Kwetu tuko hivi na hivi na hivi. Unaanza kujiuliza wewe mwenyewe, how is it reflecting kwa maisha yako wewe mwenyewe? Unaamini kuna abundance kwa ile kazi unafanya? Ama unakumbuka tu vile ulikuwa unaambiwa, huwezi fanya hii nini nini, unaona vile maisha na na na. So unaanza ku reclaim hiyo power, kujua sasa ni wewe uko in control of your life. Kutoka hapo unajiongeleshaje wewe mwenyewe? Kuna mtu alikuwa anakuambia wewe dwanzi, wewe huwezi fanya kitu, wewe huwezi enda mahali na, na, na. Are you still holding on to those beliefs? Kutoka hapo, how are you reacting ama relating na other people? Ukienda mbele ya watu unaonanga, na yule ameendelea, we si kama mimi. Again, unajiongeleshaje? Na sasa ikifika kwa ku break generational curses, ukirelate sasa juu wewe tuseme for example umeanza kufanya hiyo inner healing, umeanza ku work on yourself, si ndio? Ukienda hizo family functions, ukiona vile ambavyo watu wanaongea, are you an agent of change? Je, unaanzanga kusema una agree na wao ama wewe ndio wa kusema hapana, na agree na wewe na ninaelewa wewe ni mkubwa wangu, lakini ningependa kudiffer. Na ndio maana mambo na boundaries is very very important. Na boundaries haimaanishi cut your family off. Boundaries inamaanisha understand familia yako si wewe. Ungependa sana kuwasaidia lakini to a certain extent kama hamuelewani. Na kama una mtoto, je, utawalea aje differently? Hizi vitu umeanza kujifunza about yourself, are you instilling the same kwa watoto wako? Je, unamweleza anaweza fanya lolote anataka? Je, unamweleza yeye ndio the greatest na anaweza kuwa na a self belief hata kama watu wengine hawamwamini? So hivyo ndio naamini with time mtu anaweza ku break hizo generational curses. Kwa sababu pia unafaa itafika mahali, na nikukumbushe vile ambavyo tulisema, ukiwa very spiritual na ukiwa very healed, unaanzanga kunotice, wazazi wangu walinifanyia ABCD, si kupenda kwao. Na sometimes inakuanga very hard ku accept hii concept. Ni zile circumstances wali grow up nazo na hawakuanga na ile opportunity, na najua hiyo inakwaza kidogo, hawakuwa na ile opportunity ya kujaribu kujichange. Na pia wewe hauko responsible kuchange ule mtu mwingine, ule mtu ambaye amekukosea. Ni wewe utake up accountability for yourself na usiwaachilie wao kudictate mambo yako.
You are awakened na ni kama you are giving yourself identity, right?
Naam.
Unaitofautisha vipi na ego?
Ego ako hapo kukusaidia. Ego alikuwepo kukusaidia kukumbana na zile challenges from your previous self. Na kuna saa ego anaweza saidia. Kwa Kwa sababu ego ametrainiwa ku always kuwa defensive. Na ego akibadilika, naamini kwamba sasa yeye ndo anaanzanga kuwa your higher self. Na sasa ndio unaanza kusema niko awakened ama niko healed ama niko spiritual. Utamtofautisha kwa sababu ego anaekanga needs zake kwanza, na anakuonyeshanga wengine ndo wako na makosa na si mimi, na hajaribu kukusuluhisha. Kila saa ako defensive, defensive, defensive. Na pia unaweza pata ego anajaribu kuku, niseme aje, kuku put down. Mkiwa wawili, nyinyi wawili, kuna vile pia anaweza kuku put down na kukwambia, ah, wewe si mzuri, ah, unajua lazima work harder ndio wao wakuone uko hivi. Kwa hivyo kila saa ukiona unaanza kuwa reactive to the outside, ujue that's the negative side of ego. But ukiona kila saa unajaribu ku go within na kila saa unajirejelea na unajiuliza the best ideal situation ama ile circumstance for me, watu wengine hawahusiki, inaweza kuwa gani, hata kama wao hawa understand. Basi unaanza kuona, unaanza kurelate na your higher self. Ukianza kujiuliza nini kile mi nadhamini mno hata kama watu wengine hawako hapo ama kama watu wengine hawataniaminia, basi unaanza kuona iko na hiyo changes.
Wenye wanakuwa awakened huwa wanajidetach na material things. Is it the reason wenye wako spiritual they are poor? Ni nini maana ya kuwa awakened basi kama unateseka?
Hata mimi nimenotice hiyo na niseme it's an ongoing study binafsi nafanya, kwa sababu kuna yale ambayo nimesoma na nikasikia ni kwamba, wacha niseme, huwa wanaona kuna a higher level of enlightenment ama niseme a higher level of sense of fulfillment enye haihitaji material wealth. Lakini vile ambavyo mimi naelewa na vile ambavyo nimesoma vitabu vingine na nimeona, pesa na abundance ni birthright ya mtu. Kwa hivyo naweza sema kuna two schools of thought na watu tofauti wawili, na kila mtu ana hiari ya kufuata ile ambayo anataka. Kuna watu wanaona maybe material possession si mzuri na hawatakimbililia kugather wealth, na kuna wale ambao wanasema abundance is my birthright. Na nimekuja kuona wale ambao hutumia their gifts and talents naturally, pesa hukuja. Juu hata hao wengine wenye wanakataa, kuna wengine husema hapana, staki, ningependa kukaa hivi. Niseme sidhani kuna ubaya wowote na abundance ama pesa. Na kwa watu wengine abundance ni kuishi on a farm. Kuna wengine abundance ni akiweza kufish every day, hiyo ndio abundance yake. Na pia hatufai kulimit, kwa sababu pale ambapo tutaanza kuchase material possessions na tunatoka within ourselves, basi kuna ubaya. But tukianza kujirejelea na tunapata inakuja automatically, basi uko sawa. Juu hata kuna watu huenda into philanthropy na charity work, napata wanapata pesa mingi alafu wanaipeana. Na I think inatie kwa ile purpose na ile what are you comfortable with. Juu hata tukitaka kusema wao hawafanyi vizuri, it is according to them. Wakikataa pesa ni sawa, wakikataa mambo ni sawa, wanakubalika. Na mtu mwingine pia akitaka kuishi vizuri akiwa na overflow na abundance, pia yeye ako sawa.
Wewe unaamini kwenye hiyo detachment?
Naam, naamini kwa kiwango ambapo unaona inakufanya mtu tofauti. Either una exploit watu, kwa sababu kuna watu wana exploitingi watu ndio waweze kupata mali kama hiyo, inakufanya udanganye ama ujionyeshane kuwa mtu tofauti kuliko ule wewe ndiye. Basi kama itatoka kutoka sehemu mbaya ama zile intentions na motives si pure, basi naam. Lakini kama uta accumulate wealth kwa njia halali, using your gifts and talents, utakuwa inspiration kwa ule mtu mwingine kujaribu kumwonyesha it's possible. Pesa haifai kuwa kitu kigumu cha kupata, na pia wewe unaweza fanikiwa vile mimi nimefanikiwa na ninaweza kusaidia. Hivyo ndivyo naamini.
Kwenye hiyo detachment kuna mahusiano pia, watu wanasema you detach yourself. Sasa unapojidetach ni kwamba hauko emotional ama you are not empathetic, ama hii tofauti uhusiano wake uko vipi?
Unajidetach na material possessions venye ulikuwa unasema, ama kujidetach na watu?
Tuseme sasa kwenye mahusiano, ukijidetach inamaanisha wewe na empathy ni vitu viwili tofauti.
La. Mm-mm. Ukijidetach na mahusiano ni kujaribu kucreate ile boundary ya kwamba kile ambacho huyo mtu mwingine anasema haikuaffect. Haiaffect ile belief uko nayo kujihusu wewe mwenyewe. Na the reason why detachment iko very important ni kwa sababu unafaa kuunderstand at that point nyinyi nyote mnafikiria from the same perspective. Hata wale, kuna mtu anaweza kuja akusaidia na akusaidia kutoka a very sincere point na akwambie, mimi vile naona economy ya Kenya haina haja ukuwe life coach, for example in my case, haina haja ukuwe life coach, chukua nini hii itakusaidia better. Na huyo mtu ako sawa kwa kulingana na ile knowledge ako nayo. Detachment itakuja kwamba unajua ile vision uko nayo hawaezi ibeba, na si kosa la mtu. Unajua ile belief system unajaribu kucreate in yourself, na huyo mtu hajakosea, atakuja kuambia si unajua kutoka ukiwa darasa la ama kutoka ukuwe na hii miaka hujaweza, fanya hivi vingine. Lakini we unajua nimeanza kucultivate such and such, ninajua pale nataka kwenda, najua ile kazi nafanya. Kwa hivyo hiyo detachment inakuwa very important. Lakini huyo mtu akikuja aitishe usaidizi wako, huwezi mturn down, lakini ni wewe uallow wao kuaffect the you that you're trying to create.